Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Tulia angeweza kabisa kusema mimi siwezi kwenda kutangaza jambo ambalo liko kinyume na utaratibu wa kisheria, kwamba Tulia anasimama pale anatoa oda ya kubakiza watu bungeni bila kuwa na oda yoyote kutoka mahakamani.
Ndio.
Hilo jambo ulishawahi kuliona wapi? Mimi amenipigia mtu wa kawaida kabisa kutoka Magu, amejitambulisha akasema hivi tu hivi mtu anaweza kutoa amri bila kuwa na court injunction? Amri ya kitu chochote inatakiwa iwe na zuio la mahakama ambalo ndio linalo angelisimama pale na kulisoma. Sasa leo kama unakumbuka wale wabunge 9 wa CUF walipoondolewa na Lipumba, wakati Lipumba anatumiwa na Magufuli,
Wale wa viti maalum.
wale wa viti maalum walipoondolewa na Lipumba, barua ilipokuja pale asubuhi siku hiyo hiyo Job Ndugai akasoma na akatangaza, akawaambia tume viti viko wazi. Wale wabunge wakaenda mahakamani kuweka zuio la chama chao kuteua wabunge wengine pamoja na kwamba wameondolewa bungeni mpaka jambo lao la msingi litakapoisha. Lakini stili siku hiyo, siku ya pili yake, wabunge wengine waliteuliwa na wakaingia bungeni na wakamaliza mpaka muda wote ulipoisha. Inakuwaje leo eti Tulia anazungumza bila kuwa na oda ya mahakama kwenye nani? Sasa ni uhuni, na kama ilivyokuwa kesi ya mwenyekiti, mimi narudia kusema hii kesi pamoja na mambo yote na maumivu iliyotusababishia na ujinga mwingi ambao tunauona, ambao sasa inatusaidia kusukuma zaidi utafutaji wa katiba mpya, lakini pamoja na yote hayo itatusaidia pia kujua mengi sana Maria yaliyojificha nyuma ya pazia, na kuhakikishia kwamba mawakili wetu watafanyia kazi.
Kabisa.
Hii kesi itafunua, watu watabaki uchi, na kuhakikishia watabaki uchi watu watabaki uchi, kwa sababu mtu akisimama pale kwenye kizimba hawatakuwa naye, hawatakuwa naye.
We are looking forward to that.
Na kuna wengi pale ni viraza, ni zero. Natamani sana wakutane na Kibatala, atawaburuza, huyu atasema hivi, huyu atasema lake. Yaani watakuwa trained usiku, lakini wakifika pale kila mtu atazungumza yake. Tuko hapo, utakuja uniulize. Kila mtu atasema yake. Watawekwa kwenye kona, na wale mawakili wetu watakuwa nakaa naye labda siku 4 5 pale kwenye kizimba, na mwisho wa siku hawa watu baada ya kugundulika watapata kesi ya forgery na watadaiwa mali ya umma waliotumia,
Kweli.
watadaiwa. Haya mambo hayawezi kupita kiuni hivi. Kwa hiyo cha mwisho Maria, umeniuliza kwamba
Ndio. Nia. Je, kuna nia ya kujenga?
hakuna nia, hakuna nia kwa maoni yangu, na hili sizungumzi kama chama wala nini, kwa maoni yangu hakuna nia. CCM ni watu ambao wamefika mwisho. Kwa hiyo njia, kitu chochote wanaweza kufanya ili wabaki madarakani. Hakuna nia ya kujenga, kwa sababu kama unataka uaminiane na mtu, sisi tunakwenda kwenye mazungumzo, tunahitaji kuaminiana.
Ndio.
Jambo dogo kama hili la watu waliofoji ni jambo ambalo halikupaswa kuwa protected na dola, ili tuwe na imani kwamba hao watu tunakwenda kuzungumza nao, mazungumzo haya ni kweli watayatilia manani. Kwa maoni yangu sioni hiyo nia, naona tatizo kubwa, naona mwendelezo ule ule wa mambo ya Magufuli, kutumia mahakama, kutumia bunge, kuharibu misingi yoyote ya nani. Kwa sababu Maria, unawaambiaje watu wa Panya Road au watu wengine au Mtanzania mwingine afuate sheria? Rais anasimamaje kuambia watu wafuate sheria wakati serikali yake haiwezi kufuata sheria?
Good question. Very good question actually.
Kwa hiyo hata polisi wanapoonea watu, wanapokamata watu, wanawakamata kwa sababu tu wana mabavu na wana bunduki, lakini watu hawawezi kucomply wakati wewe hufuati sheria.
Ni swali zuri sana.
Mimi siwezi comply kwenye kitu chochote, watanionea kwa sababu wana nguvu za kunionea, lakini siwezi kufuata sheria wakati serikali inayotuongoza yenyewe haifuati sheria. Wanakuambiaje ucomply kwenye sheria wakati wao wenyewe hawezi comply kwenye sheria?
Ndio.
Kwamba spika anaweza kutoa oda bila kuwa na oda ya mahakama. Wasivyo na aibu, wangeweza hata wagairi bunge, hata asimame pale, kwa sababu hakuna mtu alikuwa na cross check, na kwa sababu vyombo vya dola kuna impunity kubwa, angesimama hata na kakaratasi pale aseme nimepokea oda asubuhi hii kutoka mahakamani, nimezuia.
Mhm.
Unasimamaje kusema wabunge wabaki mle? Huna kitu chochote cha kukufanya usimamie. Hata kama tumeonea hawa watu, let's say wanavyosema tumewaonea,
Ndio.
hata kama tumewaonea, lakini mwisho wa siku decision imefanyika ya watu zaidi ya 412 wajumbe wa baraza kuu.
Ndio.
Sasa
Na wao walikubali, sio kwamba walikataa labda wakatoka kwa kukataa kwamba mchakato haufai.
kila mtu amekuwa pale mpaka mwisho, mpaka jambo linaisha, wamekaa kwenye kiti, na tumefanya kwa uwazi, kwa sababu Maria, tungeweza kupiga kura za siri, lakini baadaye wakaletaleta maneno kwamba kura zilipigwa za siri, zilichakachuliwa.
Mm. Zikaribike. Ndio.
Tuliangalia mambo yote hayo, wangesema kura walihesabu vibaya, mara si mawakala wetu walifukuzwa. Kura zimepigwa wazi, akiwepo Sisty Nyahoza, msaidizi wa Jaji Mtungi, anashuhudia kura moja baada ya nyingine inahesabiwa.
Mm.
Sehemu ambazo kura hazikutali zinarudiwa, zinahesabiwa kura moja moja, na wale wanashuhudia kabisa, kwa sababu kwa mfano mmojawapo yule alikuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti kutoka huku kwetu, ameshuhudia kanda ya Serengeti hakupata hata kura moja, zimepigwa kura 41, 41 zote zikamkataa,
Mm. Ndio. Mm.
zote zimemkataa.
Kazi kweli kweli.
Mmoja alikuwa mbunge wa Bunda, mwenyekiti wa wilaya ya Bunda na katibu wa wilaya ya Bunda wamepiga kura kwa uwazi, wanaona.
Mm.
Sasa hayo maamuzi unawezaje kusema kwamba watu wameonewa?
Na huyo msaidizi wa msajili wa vyama si alishuhudia? Kwani yeye anasemaje kwa mfano?
Anashuhudia. Na hata kama wameonewa, kwani lini Tulia amekuwa na upendo na chama chetu kwamba mtu akionewa Tulia anamtetea kwenye chama chetu? Huo upendo ameutoa wapi Tulia na serikali yao dhidi ya wanachama wa Chadema? Mbona hajasemea wanachama wa Chadema waliokamatwa jana huko Mbeya wakiwa wanajenga ofisi, kama yeye ni mtetezi wa wanachadema?
Nani maskini.
Waache huo ujinga kabisa, hatuwezi kubali hayo mambo ya kijinga. Kama wanataka kesho wawataje wale ni wabunge wa chama chao, sisi hatutakuwa na tatizo, lakini hatutaki chama chetu kihusishwe kwenye mambo ya kijinga hayo. Asante.
Asante, asante sana Heche.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.